Keleni, mambo Njema, muda mrefu hatujaonana.
Poa sana, za kwako? Kuna majukumu baada ya Young Africa, lakini ukipata chance ya kurudi kuisupport tunakuja kuisupport tena.
Ndio. Kitu gani ambacho ulikimisi kwa sababu ulikuwa mbali pia?
Nilimiss kila kitu kutoka Yanga, yani kila kitu. Yeah.
Sawa, unazungumziaje kuna siku hii ya leo, hamasa hii kwa ajili ya kuipokea Young Africans ikitokea Afrika Kusini?
Hii ni asante yetu kwa jeshi letu ambalo limeenda kutuwakilisha South Africa. Hatuwezi kuwashukuru mpaka 100%, ila tunachojaliwa tunaonyeshea upendo. Tazama sasa hivi ni saa 9, watu wameacha vitanda, watu wameacha familia. Ni heshima namna gani ambayo wachezaji wetu tunakuja kuwapa, lakini bado haitoshi. Kwa hiyo hichi tulichojaliwa tunakuja kukionyesha kwao.
Kile ambacho Yanga imekifanya Afrika Kusini unakizungumziaje? Jana kuibuka na ushindi mnono dhidi ya timu ambayo inafundishwa na kocha ambaye aliwahi pia kuifundisha Young Africans.
Namuonea huruma Nabi kwa sababu aliingia kwenye mfumo wa Master Gamondi. Ni kama wengine tu watakavyokuja kujichanganya msimu huu. Kiukweli kwanza tunashukuru kwanza kupata mwaliko sio kitu kidogo. Yaani kama ni rahisi na wao wangepata. Kwa hiyo kwa sisi tunasema asante kwanza, waliona umuhimu wetu, wakaona ubora tuliokuwa nao. Na naamini quality ya Young Africa ndio imefanya hadi wao wakapata invitation. Lakini kama tungekuwa tumedorora, hatuna ladha kwenye peak za renki hizo, kila siku tunaona tunakimbiza moja nini. Kwa hiyo nadhani tusingepata huo mwaliko. Kwa hiyo ni quality yetu imetupeleka kule na tunamuona Master Gamondi. Sijui nisemaje, hatuwezi kumchambua kwa kweli, ana balaa na atazidi kuwa na balaa kutokana na top players alopata. Mlikuwa mnasema Dube ni mbovu, anacheza na nani kwenye timu? Nani anamfundisha? Chama sijui nini, anacheza na nani kwenye timu, ni nani anamfundisha? Kwa hiyo kwa mimi tukutane uwanjani.
Wachezaji ambao wamesajiliwa umemtaja Dube pamoja na Chama. Ukimtazama Dube alipokuwa Azam mara nyingi sana alikuwa anakitumikia kitanda kuliko uwanja. Kwa upande wa Chama ametoka kwenye timu ambayo pia haikuwa inafanya vizuri, kwa hiyo na yeye mwenyewe alifunikwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Unaamini kwamba wanaweza wakaonesha kitu wakiwa Yanga?
Kwa mimi Dube anaenda kuonyesha kitu kikubwa sana. Tunaona amekaa muda mrefu sana nje akiwa anatumikia injury. Kwa hiyo kapata recover ya kutosha na amerudi kwenye top yake. Kwa hiyo mimi nasema piki aliyokuwa nayo, majirani wa timu zote wajiandae. Kila mtu ataonja kikombe cha Prince Mpumelelo Dube. Yeah.
Kwa upande wa Chama,
Chama anajulikana balaa lake anapopata nafasi, kwa sababu tunaongelea Yanga yenye top players. Kwa hiyo atakapopewa nafasi ya kucheza ataonyesha kwamba mimi ni Chama. Just imagine, hajamaliza mwezi lakini ana trophy, ana medali. Amekaa kule misimu mingapi? Tukihesabu medali alizokuwa nazo huenda zitakuja kuzidi akiwa Young Africa. Kwa hiyo tunamwangalia Jumanne Baleke, ni muda gani amekaa kule. Kwa hiyo amekuja huku trophy kabeba, medali anayo. Kwa hiyo sisi wasitufananishe tena.
Kwa nini Jumanne Baleke?
Jinotos Baleke ni yule aliyokuwa anakunywa maji analala, lakini huyu Jumanne Baleke kila kitu anakipata ndani ya Avic Town. Yeah.
Kwa hiyo kazi ni kwake tu kuwaonesha wanayanga alichonacho.
Na sisi Yanga tunashukuru uongozi wetu, wadhamini wetu, unachokitaka unapewa, ila tunataka majibu yako. Hicho tulichokupa unastahili, tunakutana kwenye pitch.
Unaiona siku ya mwananchi ikiwa ya namna gani kwa hamasa ambazo zinaendelea, uzinduzi wa jezi na vitu vingine?
Mwananchi wa mwaka huu itafana sana. Ni hima kwa sisi tu mashabiki na wanachama wa Young Africa tukaujaze uwanja. Lakini Young Africa tunaiona kabisa Mwananchi Day inakuja kitofauti. Tunaangalia, tunasema ukweli, tulikuwa miaka mitatu yote mfululizo tunamsajili Chama anaenda kucheza Msimbazi. Kwa hiyo tumeletewa tulichokuwa tunakitaka. Tunaenda kujaza uwanja. Tena washukuru Mungu wameanza wao. Tungeanza sisi, sidhani kama wangeamka wakaenda kufanya hiyo tamasha lao. Sidhani kama wangefanya tamasha lao, kwa sababu sisi tunaenda kuvunja rekodi. Yeah.
Ndio. Tarehe 8 mnakutana tena.
Tarehe 8 mwezi wa 8 tumesajili new players 8. Gamondi akafanya yake. Yeah.
Yatajirudia msimu ulioisha?
Tunasema ni tuna double. Tuna double. Ehe.
Kila laheri.
Inshallah. Ila wapinzani nao wamepata kitu bwana, tuwape sifa zao. Kwenye players wa Kitanzania ni wape hongera. Kagoma ni mtu bwana. Tukishindwa kujisifia vya kwetu, hata Mwenyezi Mungu anatuchapa kofi. Kagoma anakuja kutusaidia kwenye national team. Ukimtoa Faisal ambaye ni mtu wa visiwani, anayekuja kuchukua namba 6 pale katikati ni Kagoma. Anayekataje na statistic afu nimwambieni kwa nini ni Kagoma.
Kwa pale ni mtu bwana, Kagoma ni mtu. Kama kutakuwa hakuna makando kando yale kwamba mchezaji fulani kasajiliwa lazima acheze, Kagoma akakaa nje, nawaambia kuna wachezaji wamewasajili ni wa kigeni, hawatopata namba ndani ya Kagoma. Pia tunamwongelea nani, Kijili, Top player kwa Tanzania, anayekataa aje pia tuongelee kwa statistic.
Kelvin Kijili.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini watafanya vizuri endapo wakipewa tu nafasi?
Wakipewa nafasi na kutokuwa na makando kando, I swear to God wanaenda kuwa top players. Tutawasema kama wachezaji wazawa wameenda kuonyesha kiwango kibora kwa msimu unaokuja, kama kutakuwa hakuna miba wala makando makando.
Bwana, asante sana.
Asante.
Asante.